Bwana, sherehe imeendelea kumpata mkunaji na hivyo ndivyo ambavyo mambo yalivyo. Habari za wakati huu mwanafamilia wa Shujaa Media. Asante kwa wewe ambaye tayari ushasubscribe kabisa channel hii, na asante tena kwa wewe ambaye hujachoka kutufuatilia kila kukicha, na asante tena kwa wewe ambaye unaitazama video hii muda huu hapa. Mimi nikwambie tu ya kuwa kwa story nyingine zaidi za kimichezo, kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii. Bwana, sherehe inazidi kufaana. Mabingwa watetezi Dar es Salaam Young Africans ambao hii leo walikuwa na mchezo dhidi ya JKT Tanzania, mchezo ambao umehairishwa kutokana na hali ya mvua, kitendo ambacho kimepelekea uwanja kujaa maji na hivyo mchezo kuweza kuahirishwa na utapangwa na bodi ya ligi kuu ya nchini Tanzania siku nyingine, pamoja na uwanja mwingine ambapo mchezo utaweza kufanyika. Sasa naomba nikujuze jambo moja kuwa kama unafikiri ile sherehe ambayo Young Africans walikuwa wakisherekea baada ya kumfunga mtani wao magoli 2-1 katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi, kama unafikiri ya kuwa sherehe hii imeisha, basi utakuwa unakosea, kwani ndo kwanza sherehe imeanza na sasa kibarua wanakiona wapinzani wao Simba Sports Club. Rejea kile ambacho walikifanya Young Africans baada ya kumtwanga mtani wao katika mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya Tanzania bara idadi ya magoli 5-1, na juzi wakamfunga goli 2-1 na hivyo kukamilisha idadi ya magoli 7-2 ambao wamemfunga Simba kwa msimu huu 2023 2024. Leo hii Young Africans tayari wameanza shughuli ya kubandika mabango, na bango la kwanza lipo jijini Dar es Salaam likiwa linaonyesha idadi ya magoli 7-2 ambayo wameweza kumfunga Simba Sports Club msimu huu 2023 2024. Lakini kuna jambo la tofauti kidogo ambalo Young Africans wameweza kulifanya katika bango hili ambalo Young Africans waliweza kulibandika. Katika upande wa Young Africans wameandika majina ya wachezaji ambao wamefunga magoli hayo 7, lakini kwa upande wa Simba Sports Club wameandika majina ya wachezaji wa timu hiyo ambao waliwafunga Young Africans kwenye mfumo wa utani sana. Katika ushindi wa 5-1, mchezaji ambaye alifunga goli moja katika mchezo ule Kibu Dennis hajaweza kuandikwa jina lake bali imeandikwa Prosper tu. Alafu kwa upande wa juzi ambapo goli pekee lililofungwa na upande wa Simba Sports Club ni Freddy aliyeweza kufunga goli hilo, badala ya kuandika jina lake Freddy wameandika Vunja Bei. Bana, ndo masuala ya utani hayo. Simba Sports Club pamoja na Young Africans, wakati wa Simba na wenyewe ukifika, basi wataweza kufanya kama haya ambayo Young Africans wanawafanyia kwa sasa. Hii ni Shujaa Media, asante kwa muda huu hapa. Kumbuka kusubscribe kwa ajili ya info nyingine nyingi za kiburudani, lakini pia za sports.